Kazi kubwa walioifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivi sasa imefikia wakati wanataka kuivunja. Mfano wao ni mfano wa mtu kalima shamba, inafikia siku ya mavuno, yeye badala ya kwenda kuvuna anachukua kibiriti na esasa na kumwagia shamba lizima na analiwasha moto, kisha anarejea nyumbani mikono mitupu. Waislamu, unaonaje ndugu Muislamu, wewe umeshinda mwezi mzima, mwezi mzima unashinda na njaa, unaacha chakula, unaacha kinywaji, mke wako umemwacha halali yako. Kazi kubwa kama vile hiyo Muislamu, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unarejea katika maasi. Fattaqullaha akhi muslim, ndugu Muislam, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ni msiba uliokuwa mkubwa sana, na ndiye maana hutuba yetu ya leo Waislamu, wallahi nilipochunguza mashariki na magharibi nilikosa unwani aina yoyote ile nitakayoitoa, lakini samihuni an udhakirakum bimithali alkirundiya, mtanisamehe Waislamu, niliona labda ili nifikishe nipatie katika lengo katika hutuba yetu ya leo, mtanisamehe japokuwa sina uhenga wa lugha ya taifa, lakini mtanisamehe nikukumbusheni msali mmoja tu ambao wanaeleza wahenga. Yaqulu ahlul balaghati fi lughati alkirundiya, wanasema wanavyoni wahenga wa lugha ya Kirundi kwamba akamenyero kishiki kishingwari kairaje mumutego. Sawa si sawa? Ittaqullah, tumuokope Mwenyezi Mungu. Hii ndiye mada yetu ya leo. Watu wengi Waislamu, mwaka juzi alifunga mwezi wa Ramadhani, siku ya Laidi akaondoka, vimada wakarejeshwa, wazinifu wakaingia katika uwanja wao, walevi wakaelekea katika ulevi wao, washirikina wakaenda kutambikia na kupiga ramli, watembea uchi wakavua shungi, falmuradi watu wakabadilika. Lakini tazama huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu hana haraka, akawaneemesha wakaudiriki mwezi wa Ramadhani wa mwaka jana. Walipoona wameudiriki mwezi wa Ramadhani wa mwaka jana, wakajua basi mambo kumbe sio mabaya, mambo kumbe sio mabaya. Hata Ramadhani iliyokuwa mbele bila shaka tutaidiriki. Tumediriki na hii Ramadhani ambayo tuko nayo hivyo, amediriki kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na masikitiko, bado watu wangaliki na fikra zile zile walizokuwa nazo mwanzo, kwamba maadamu walidiriki mwaka juzi, wakaudiriki mwaka jana na wamediriki huyu mwaka, wanajipa tamaa ya kwamba mwaka kesho watadiriki. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akamenyero kishingwari, mazoea yaliangamiza kware na kuilaza ndani ya mtego. Maana yake wao wameshaona, maadamu mwaka juzi, mwaka jana na huyu mwaka umediriki, unajiambia katika nafsi yako, hata mwaka kesho nitakuwa bado ningaliki. Akhil muslim, wallahi tahadhari usije kujikuta wewe ni miongoni mwa watu ambao hawatokuwa na hoja mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama. Isma'u ila qawli albarri tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Mwenyezi Mungu anatuuliza, anatuambia awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, enyi Waislamu ambao bado mngali katika maasi, mnajipa moyo kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani mtarejea katika maasi yenu. Mwenyezi Mungu analaumu hivi, hatukukupeni muda siku ya Kiyama hutakuwa na hoja, hatukukupeni muda atakuulizeni Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama umesimamisha mbele yake Allah. Mwenyezi Mungu atakuulizeni awaambie, hatukuwapeni muda mlipokuwa duniani ambao ulimtosheleza. Mwenye kutafakari atafakari, mwenye kufikiri afikiri, mwenye kuona aone. Wajaakumun nadhir, na walikujia waonyaji, alikujieni mwonyaji. Hakuna mtu aliyekuwa na kukumbusha maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislam, wakati huyo hautokuwa na hoja mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alikukirimu takrima hiyo ya kukufanya wewe mpaka mwezi wa Ramadhani huyu umeudiriki na umeumaliza. Haya ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bado anakutazama mja wake, hasa utakaa chini utafakari, useme mpaka lini mimi niendelee katika maasi yangu? Tangia leo naamua, azimtu azman akida, nimeamua kabisa. Unachukua kabisa uamuzi. Wafaransa wanasema l'homme c'est la décision. Lazima uamue ndugu wangu Muislamu, kwa kuwa hauelewi wewe, unajipa tamaa. Siku ambazo unajipa Ingia mbele yako, labda ni dernière chance, dakika ya mwisho, bahati yako ya mwisho ndiye huyu mwaka Mwenyezi Mungu amekupa, na ameona wewe unarejea katika maasi, anamwambia malakul mauti, ule tena hakuna hoja, nimemkirimu miezi yote hii, lakini mpaka sasa ameshindwa kuyaacha maasi yake, nenda kaichukue nafsi yake, hana hoja mbele yangu. Ndugu Muislamu, tafakari, tafakari, tafakari na uepukane na mazoea yaliyokuwa mabaya, kwa kuwa hayo mazoea ukiyapata yatakupeleka ndani ya moto wa Jahannam, aadhana Allahu min dhalik. Sasa ukitazama mkono wa kulia na mkono wa kushoto, hauwezi ukaipata fikra ukakumbuka katika mwaka jana haukuwa na jamaa yako, aina fulanun jaruka wa aina fulanun qaribuka wa aina sahibuka, yuko wapi jirani yako mliyesali naye katika mwaka uliokwisha? Yuko wapi ambaye ndugu yako mliyesali naye mwaka uliokwisha? Yuko wapi jamaa yako toka nitoke ambaye mlikuwa mnashirikiana katika maasi? Asbahu fi turabi dafina, hivi tunazungumza wote wamefunikwa ndani ya ardhi. Tahadhari wewe, laiti Mwenyezi Mungu angelikuchukua mwaka jana katika maasi yako, unaonaje adhabu ya huyu mwaka mzima ambaye imewathibitikia ndugu zetu waliofishwa katika maasi? Singelikuthibitikia na wewe, singelikupata. Kwa hivyo kaa chini, utafakari, uchukue ibra kwa wale wenzako ambao waliotangulia. Tembelea huko, utayaona makubwa na utaona ufalme na uwezo, sultanuhu wa jabarut. Tembelea huko utauona uwezo wake Allah makaburini. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufunulia kaburi moja moja ya wale jamaa zako wa maasi waliofishwa mwaka jana, akuoneshe mfano wa television. Laiti ungelimuona kaburi ya kwanza, ungelimuona mwenzako amejikunja, na hasingelisema isipokuwa kauli yake ni moja tu, ya laitani qaddamtu lihayati. Angelisema ole wangu mimi, Mola wangu, najutia maisha yangu niliyokuwa nayo, najutia umri ulionipa niliupoteza katika maasi, leo nasikitika. Ukifunuliwa kaburi ya pili, hatasema isipokuwa kauli moja tu, fayaqulu rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Ukifunulia kaburi ya pili, hatasema neno lingine, atakwambia Mola wangu. Utamwona mwenzako analia, anasikitika, anakusikilia wewe wivu, bado ungaliki katika uwanja huu, katika kaukabil ardhi, bado ungaliki duniani. Anasikitika, anasema Mola wangu, mbona mimi ndio umenitanguliza, nirudishe duniani na mimi nikayafanye mazuri yote ambayo niliacha, nitabidi niyatekeleza na niyatekeleze na mabaya nijiepushe nayo. Lakini huyo wakati intaha, mambo yamekwisha kwisha, habari tayari zimekwisha, daftari limeshafunikwa, uliyofanya ndiyo hayo hayo, hakuna tena ruhusa kurejeshwa duniani. Ukifunulia kaburi ya tatu, utamwona mwenzako anasikitika, fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, anasema Mola wangu, basi ungelichelewesha ingalau dakika 5 duniani, au kanikirimu hata siku moja nikadiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda katika ile siku ya mwanzo ningelitubia maasi yangu nikarejea kwako, ningelifishwa katika kheri ukaniingiza katika pepo yako. Wewe bado unaipata hii fursa, bado unaipata hii fursa, unaifanyia mzaha Muislamu, unafanya utani, unamsahau Mwenyezi Mungu, unaendelea katika maasi. Kuna siku, kuna siku, kuna siku utaijutia hii siku. Hii siku ya leo tunayazungumza haya, tunayazungumza hapa, utayakumbuka. Yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, utakumbuka mengi hiyo siku, lakini hata ukikumbuka atakufaa nini ndugu yangu? Tahadhari, tahadhari, urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha wa radiyallahu anhu anaondoka siku moja na jamaa yake Ibn Ziyad, wakiwa katika ngamia wanaelekea upande wa makaburi. Walipofika makaburini, tahamaki, Ibn Ziyad alishtuka, anashtuliwa na maneno yaliyozungumzwa na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Ali alifika makaburini akageuka akayatazama makaburi, wallahi alkullu samit, kimya wote, kimya. Amewanyamazisha muweza mwenye nguvu na shani, huwa Allah. Kimya wote, waliokuwa mashekhe wenye kutoa fatwa, waliokuwa wazinifu wa adabu, waliokuwa walevi, waliokuwa washirikina, watu kila namna, Wakubwa kwa watoto, wazee kwa vijana, wote kimya. Ali akatazama yale makaburi, akamgeukia mwenzake, anamwashiria tazama hapa. Kisha akatamka maneno ya ajabu, akawauliza watu waliolazwa makaburini, akawaambia ya ahla alqubur, enyi watu makaburini, ya ahla albila, enyi watu ambao ukiingia ndani yake basi umeoza na salia mifupa mitupu, ya ahla alwahsha, enyi watu wa mji wa upweke, basi ambao hauna mtu wa kuzungumzisha. Mal khabaru indakum, hamwezi mkatunongoneza, hamwezi mkatuibia siri, mtuambie habari mko nayo huko. Ikhbiruna mal khabaru indakum, tuelezeni mna habari gani humo ndani ya kaburi. Amma in lam tukhbiruna, kama mtatuambia, fa innal khabara indana, habari ambayo tuko nayo sisi huku duniani, qad qusimatil amwali wa zuwijatil azwaju, habari tuko nayo huku, mali zenu mlizokuwa mkizimiliki, mamiliarde, magari, maiase, mastute, maremorke, vyote makoti bloke mliokuwa nayo yameshagawiwa, wamempa adui yako na mpenzi wako wote, pesa imeshagawiwa. Hii ni habari tuko nayo huku. Habari nyingine zaidi, hata wake zenu mliowaacha wameshaolewa na waume wengine, kama ni waume wameshaoa wake wengine. Hii ni habari tuko nayo huku. Zaidi ya hayo, hata watoto mliowaacha wamesalia ni mayatima. Ali anazungumza na kaburi, anazungumza na kaburi, mwenzake anamsikiliza, anastaajabu. Ya Amir almu'minin, kaifa tukallimu al-amwat, vipi unawasemeza watu waliokufa wanakusikia? Akaambia hapana, lakini najikumbusha nafsi yangu. Sikiliza Waislamu, aliyatoa mafunzo yaliyoko makubwa, akamgeukia mwenzake akamwambia, ya ibn Ziyad, ewe mtoto wa Ziyad, wallahi lau udhina lahum fil jawabi, hawa ambao wamelazwa hapa, kama Mwenyezi Mungu angeliwafunulia akawapa ruhusa ya kulijibu, wasingelinijibu remorke, wasingelijibu etage, wasingelijibu compte bloqué, wasingeuliza wake wala watoto, lakini wangenaambia kalimatan wahidatan la thalitha lahuma, neno moja pekee, laqalu inna khaira zadi taqwa. Wangenaambia ewe Ali, yote ametuambia ni upuuzi mtupu, kinachotufaa hapa sisi ni ucha Mungu, kumuokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina anta ya akhi almuslim, wewe uko wapi mpaka leo? Bado kabisa unaifanya nafsi yako kuwa ni ngumu, hautaki kuilainisha urejeo kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bali anasomu akimaliza siku za Shawwal basi anamwaga Mwenyezi Mungu, msikitini haumuoni, maasi anayarejelea, kimada anarudi, falmuradi maasi kila namna, anaufungua mlango. Mwogope Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Awalam nuamirukum, Mwenyezi Mungu anakuuliza hivi, hatutakupa muda hivi, umri ambao uko nao haujatosha tu ndugu yangu, mpaka usahihishe imani yako urejee kwa Mola wako. Tahadhari. Ali ibn Abi Talib anamwambia mwenzake, laiti wangelipewa ruhusa kutujibu, wangelituambia tu yote hayo umetuambia ni upuuzi. Neno moja pekee ndiyo linatufaa hapa, ni aliyemwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imani yako wewe iko wapi? Mwenyezi Mungu katuletea mwezi wa Ramadhani akamalizia mwisho wa aya la'allakum tattakuna, ili muwe wacha Mungu. Utaupataje ucha Mungu? Bado wewe unadhamiria kumwasi Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani, bado wewe una fikra mbaya na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, ndugu yangu, rejea kwa Mwenyezi Mungu. Kijana mdogo kaipata bahati ya kusoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu akiweka nyuma ya mgongo, akashirikiana na walevi na wazinzi na washirikina, basi ikawa ndio mambo yake. Msikitini akuonekana. Mwenyezi Mungu akamletea inzar, akamletea onyo na kumbusho. Akaumwa kijana, walimtibisha wadakta kila namna, ilishindikana. Siku moja Mwenyezi Mungu akampa ibra, amelala kwenye kitanda, akawaambia wenye kumuunguza, jamani, tafadhali nileteni birika. Ana miaka na miaka hamkumbuki Mwenyezi Mungu. Hiyo siku akakumbuka birika, wakamletea birika lenye maji, wakamnyanyua, wakamtawazisha, anataweza kutawaza, wakamtandikia mkeka, wakamweka chini, akasali rakaa mbili. Baada ya kusali rakaa mbili, akaomba mushafu. Alipofunua, wanasema wapokezi kisa, hakumaliza karatasi moja, wa ila Mwenyezi Mungu alimrejeshea nguvu zote, akawa ameshapona. La ilaha illa Allah, innahu arrahman, yeye ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema. Lakini kijana kumbe katika ahadi zake alimwahidi Mwenyezi Mungu ndani ya roho, haya ninafanya Mwenyezi Mungu, ukiniponyesha hii ugonjwa sintorejea tena katika maasi. Lakini haikupita miezi miwili, akarejea katika maasi yake. Baada ya siku Mwenyezi Mungu akamletea mtihani, akamuuguza. Alipona imeshindikana, Jamani, mmesahau kawaida yangu naijua, leteni birika. Wakamletea birika, akatawadha, akasali. Alipomaliza kusali akasoma Qur'ani. Baada ya siku tatu Mwenyezi Mungu akamponyesha, akamwambia, siliwaambia mimi hivi tu tatu nikiumwa msingoje kumleta mganga wala nini, nitafuteni birika na msafu basi. Mara ya tatu baada ya kurejea katika maasi akaumwa. Na hapa ndio pako indhari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoumwa sasa kijana akawaambia, msingoje kuhangaika, leteni birika. Wakamletea birika. Fatawaddaa udhuan lisala, akatawadha udhu wa sala. Waislam alikuwa na uwezo wa kusimama, akamnyanyua akamweka chini. Alipoingia kwenye sala na irimia Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu akamwambia, leo hauna ruhusa hata kutaja maneno yangu. Aliirusha surati al-Fatiha ndani ya kichwa. Kijana amefunga swala, anaitafuta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, alikosa kichwani mwake mpaka akafungua swala. Akamwambia, jamani, leo tangio niishi naona maajabu, alhamdu nimeisahau, alhamdu nimesahau. Basi maadama nimesahau alhamdu, nileteni musafu. Walimpa musafu, anafunua, anawaambia, hapana, sikuwatuma ili gazeti, nimewatuma Qur'ani. Anatazama ndani ya musafu, haoni chochote isipokuwa anaona ni picha ni nini. Mwenyezi Mungu anaambia, wewe niliyokupa, muda ambao niliyokupa wa kurejea umetosha hivi sasa, basi basi basi, muda wako umekwisha. Na hapo aliposhindwa kusoma Waislamu hakumaliza siku tatu isipokuwa alimuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazoea, mazoea, kisha jipa moyo. Na wewe ambao unajipa moyo Ramadhani ya mwaka juzi, ya mwaka jana, na hii unaambia wenzako hamna wasiwasi, ni kwa kundi nyene, hatuwezi kubadilisha, mtindo ni ule ule, sawa. Lakini usisahau ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo juu yako, ndugu yangu Muislamu, anao uwezo juu yako. Kwa hivyo lazima utanabahi, lazima ukumbuke na urejee haraka na upesi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ndugu zangu, sasa aina yaqinuna, yaqini yetu leo iko wapi Waislamu? Yaqini iko wapi Waislamu? Iko wapi? Watu badala ya kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wanazamilia katika maasi. Nabii wa Mwenyezi Mungu Shuaib alayhi salatu wassalam, dhalla yabki hatta nahila jismuhu. Nabii wa Mwenyezi Mungu Shuaib alikuwa anapenda kulia sana mpaka mwili wake ukakonda. Fa auha Allahu tabaraka wa taala ilaihi, Mwenyezi Mungu akamletea wahi, anamstajabia nabii wake, wewe ni nabii unalia mpaka unakonda kweli? Sikiliza, huyu ni nabii ambaye hamkosei Mwenyezi Mungu hata siku moja. Wallahi, analia usiku na mchana mpaka mwili wake unaisha, anakonda. Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi akamwambia, ya Shuaib, in kana sababu in kunta tabki tamaan fi jannati, kama we kilio chako ni kwa ajili una hamu ya kuingia katika pepo yangu, faqad aujabtu laka, nimesha kuandikia kwamba wewe ni mtu wa peponi, usiwe na wasiwasi. Wa in kunta tabki khawfan min nari, na kama kilio chako unaogopa moto wangu, faqad katabtu laka najata minha, nimesha kuandikia kwamba wewe utakuwa mbali na moto wa jahannam. Fama yubki, sasa unalia nini? Sikiliza jibu alilolitoa nabii wa Mwenyezi Mungu, akasema, ilahi la abki tamaan fi jannati, la abki tamaan fi jannatik, silii kwa kuwa nahitaji pepo yako, natamania pepo. Hapana, sio makusudi yangu, ijapokuwa pepo naitaraji, lakini sio kwamba ndio ninalia kwa ajili hayo, wala silii kwa kuwa naogopa moto wako. Sasa unalizwa na nini? Akasema, yeye Mola wangu, kinachoniliza mimi abekin taman shauqan ilaika wa ru'yati wajhika alkarimi, kinachoniliza Mola wangu na hamu nikutane na wewe, na hiyo siku ya Kiyama niwe miongoni mwa wale ambao watakaoipata bahati ya kuona uso wako, watakaokuwa wameridhiwa na wako chini ya radhi zako Mola wangu. Anataraji radhi za Mwenyezi Mungu, analia usiku na mchana. Eti wewe katika maasi unaendelea, wala hautaki kutanabahi. Ndugu yangu Muislamu, tahadhari, tahadhari, tahadhari. Aina yaqinuna al'an, yaqini yetu iko wapi na mambo ya akhera? Unakumbushwa siku na mchana maneno yake Allah, hadithi za Mtume unazisikia, lakini bado unafunga masikio yako. Mtu hakubali kama huko akhera pana kaburini pana adhabu. Ah, shekhe, na aenda kaburini akayaona, na alienda motoni akayaona. Wanachuoni wa hikma wanatueleza kisa kidogo cha hikma, mazungumzo ambacho kisa maarufu Islam.
Samaki mbili kubwa na ndogo zilikuwa zinazungumza, kisa cha hikma. Samaki mzee anamwambia yule samaki mdogo, wewe kijana tulia, mimi naona kila mara ukiona kitu chenye kutoka nje, kinachotoka nje ya bahari unakikimbilia sana. Tulia, huko nje huko hii bahari wako viumbe ambao kinywani mwao pamejaa meno matupu. Wakikushika kwenye mkono basi wanakupasua tumbo, wanatoa utumbo tumbo, wanakukatakata, wanakupaka pilipili, wanakupaka na chumvi, wanakuweka kwenye moto, unapigwa kabisa, unachomwa sawa sawa. Kale kasamaki akacheka, akamwambia mzee, wewe ndio wewe ulishaenda huko kayaona, lakini wewe tuko hapo, umezeekea hapa hapa, ya huko juu huko nje na wewe hujaenda kuliona, uliajuaje? Acha mambo yenu bwana. Yaqeen, mambo ya akhira watu imewatoka kabisa. Basi siku moja mrowaji akaenda kuroa, alipotupa ndoano yake yule samaki mzee akaambia kale kasamaki kadogo, unaona kile kitu, ukithubutu kujongelea pale, ukigusa tu, ukipelekwa huko utaenda kuyaona yale mambo niliyokuwa nakueleza. Kale kasamaki kadogo akamwambia, maadamu sasa umesema hivyo, nitaichukua kwa nguvu tuone mpaka na mimi nikayaone. Unanitisha mimi, unanitania, yaani unanitisha mimi ndio nini? Kile tu chakula kile nitameza, alafu nipeleke huko nikaone uongo wako. Mzee akaambia, tulia wewe kijana, tulia, tulia, ule ni mtego na kungoja. Akaambia, acha, mimi sijali ya mtego, nataka nikayaone huko. Kasamaki akaenda kakameza ile ndoano, mroaji akachomoa tayari bana kwenye mkono, weka kwenye mkoba, peleka nyumbani. Yale yale, si ndio tunafanyaga samaki Waislamu? Yale yale, kisu anipasua, natoa utumbo tumbo wote, kakatakata, kapaka pilipili na chumvi wa kwenye moto. Sasa hapa inakuwa majuto ni mjukuu, au labda na wewe unayangoja hayo. Kama haujayakinisha adhabu ya kaburini, basi maadama haya tunapigia mfano wa samaki, na wewe elewa ya kwamba kuna munkari wa nakir, malaika wa adhabu, utachomwa ndani ya kaburi kwa kuwa umekosa kumwogopa Allah. Na ukisema ya kwamba ah, shekhe huyo si mfano tu, sikiliza hadithi al-Qudusi al-Jalil. Jaa rajulun ila nabiyyi al-umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alikuja jamaa moja kwa mtume akamuuliza, ya Rasulullah, ayabqa ahadun min almuwahhidina fi nari jahannam, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hivi yuko hata mtu mmoja katika Waislamu atakayebaki ndani ya moto wa Jahannam? Mtume akaambia naam, yupo. Naam, sio kwamba tumetoa shahada basi imetosha, hapana, shahada na misingi yake, yupo. Kisha mtume akampigia mfano mtu mmoja akaambia, rajulun fi qa'ri jahannam, yuko mtu ambaye atakuwa katika rindi la moto wa Jahannam, muslimun muslimun yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasul, Muislam ndani ya rindi la moto wa Jahannam anaadhibiwa. Fayaqulu ya Hannana ya Mannan, lakini katika kuadhibiwa kwake yeye yumo ndani ya moto anaadhibiwa, lakini hakumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, anamnadi, anambembeleza mwenye Hannana ya Mannan, hata yasmaa Jibrilu sauta, mpaka Jibrili siku moja akaisikia hii sauti inatoka ndani ya rindi la moto wa Jahannam. Faajaba Jibrilu waqala alajaba alajaba, Jibril akastaajabu akasema, ajabu iliyoje, ajabu iliyoje, ajabu iliyoje. Hata sara baina yaday arshi rahmani sajida, aliamka pale pale akaenda mbele ya arshi Mwenyezi Mungu akaanguka chini akasujudu Jibril. Baada ya kusujudu Waislamu, tazama maajabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Jibril, irfa ra'sak, inua kichwa chako. Madha raaita min alajabi ya Jibril, umeona mambo ya ajabu, ni mambo gani ambayo yanakusudia? Jibril akamwambia, ya Rabbi, nimesikia sauti ndani ya rindi la moto wa Jahannama, mtu yumo katika adhabu lakini anakutaja, nikastaajabu, huyu mtu ni mtu wa maajabu sana. Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, nenda umwambie Malik ambaye ndiye mlinzi wa moto wa Jahannam, an yukhrija al-abda alladhi yunadi bilhannan almannan, amtoe yule mja ambaye yuko ananiita kwa sifa zangu mbili, alhannan almannan. Malaika Jibril akaenda haraka na ofisi mpaka mbele ya Malik, akabisha hodi, akafunguliwa, akamweleza habari kutoka kwa mfalme kuliko wafalme wote, Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, Malik aliteremka ndani ya moto wa Jahannam, alizunguka mashariki na magharibi, akarudi akumpata yule mtu. Jibril akastaajabu, akamwambia Malik, wewe malaika ambaye haumwasi Mwenyezi Mungu, unapinga amri ya Mwenyezi Mungu, anakuambia ukamtoe mtu, unarudia mwenyewe. Akaambia, ya Jibril, Ya Jibril, inna jahannama qad zafat zafzatan, hakika jahannama imefoka mfoko mkubwa sana, ina nguruma mgurumo mkubwa sana, hata la a'rifu baina alhijarati walhadidi walrijal walhadidi min arrijal. Ewe Jibril, wallahi jahannama nimekuta ina nguruma kiasi ambacho nimeshindwa kutofautisha jiwe ni lipi, chuma ni kipi, na mtu yuko wapi. Mtu anaadhibiwa mpaka unashindwa kumtofautisha ni jiwe au ni chuma. Adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, mwambie Malik huyo mjangu yuko fasi fulani na fulani, haraka na upesi ateremke. Malik baada ya kuelekezwa na Allah na hali ya kuwa yeye anawajua watu wa motoni kuliko gisi mzazi anavyowajua wanaye, akateremka katika rindi la moto wa Jahannam. Waislamu, fawajadahu matruhan mankusan mashdudan, akamkuta mtu matruhan ni kitu chenye kimetupiliwa hapo, amekunjwa sawa sawa kabisa, amekokotwa, amekunjwa sawa sawa, amefungwa pingu katika moto wa Jahannam, fi qa'ri, kwenye rindi kabisa la mwisho wa moto wa Jahannam, chini kabisa, amefungwa sawa sawa kabisa. Malik anatazama, anashindwa kutofautisha huyu ni mtu au ni chuma au ni jiwe. Nasiyatuhu baina rijlai, nywele zake za utosini zimekunjwa mpaka kwenye miguu yake miwili. Wayadahu ila unuqihi, mikono yake miwili imefungwa kwenye shingo lake. Wakajtamaat alaihi alhayat walaqarib, manyoka na mainge yamemkusanyikia na muadhibu huyu kiumbe. Moto na muadhibu, pingu na muadhibu, nyoka na mainge vina muadhibu, adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hakutaka kumjua Mwenyezi Mungu? Sasa sikia maajabu Waislamu. Malik akamtingisha mtikiso wa kwanza, nyoka zikaanguka, inge zikaanguka, pingu zikafunguka. Akamtoa, akenda akamzamisha ndani ya mto wa uzima, ndiye akamfikisha mbele ya Jibril, akatoa ingalau sura ya kuonyesha kwamba huyu ni binadamu. Jibril akaenda naye mpaka mbele yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tunapokusudia ndugu Waislamu, ni msiba uliokuwa mkubwa sana ambao utawasibu wengi miongoni mwa Waislamu siku ya Kiyama, mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akaanza kumueleza na kumhoji mja wake, akamwambia alam akhluqka bikhuluqin hasan, wewe kiumbe wewe, si nilikuumba kwa umbile lililokuwa lizuri. Alam ursili ilaika rasula, silikutumia mtume wewe. Alam yaqra alaika kitabi, salikusomea kitabu changu wewe. Alam ya'muruka wa yanhaka, salikukataza baadhi ya mambo na kukuamrisha baadhi ya mambo wewe, kwa nini ulifanya maasi? Hebu ivute hii picha ujihesabu kama vile ni wewe utakuwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bainaka wa baina Allah, wewe na Mwenyezi Mungu mnahojiana. Mwenyezi Mungu anamuuliza mja, wewe nilikuumba katika umbile bora, nikakuzawadia wewe, nikakutumia manabii wanakusomea kitabu changu siku na mchana, wako katika baadhi ya mambo na wakuamrisha baadhi ya mambo, kwa nini wewe unadhamiria katika maasi? Hata yaqira al-abid, mpaka mja mwenyewe anasikia hizo hoja za Mwenyezi Mungu, anajua leo nimeangamia. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia lima faalta dhalika, yale maasi uliyokuwa unafanya duniani, kwa nini ulizini? Kwa nini uliacha sala? Kwa nini ulilewa? Kwa nini ulifanya shirki? Kwa nini uliyafanya hayo yote? Mja anasikitika, anasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, dhalamtu nafsi, nakiri kwamba nilidhulumu nafsi yangu nilipokuwa duniani, nakiri kwamba nilidhulumu nafsi yangu nilipokuwa duniani. Anakubali. Na wewe kuna siku yako, maadama umekataa kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Dhalamtu nafsi, ewe Mola wangu, nimeidhulumu nafsi yangu, lakini nadautuka bilhanani almannan, nilipokuwa ndani ya moto wa jahannama nilikuwa sikusahau, nilikuwa kila ninapoadhibiwa na kupiga kelele wetu alwahidul qahhar, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kuita alhannan almannan, kwa fadhila zako umenitoa ndani ya moto wa jahannam. Sasa Mola wangu, sijui mpaka sasa umeshanitoa ndani ya moto na kuniweka mbele yako, hivi kweli tena kwa huruma yako Mwenyezi Mungu utaniacha nirudie tena ndani ya moto wa jahannam? Tazama hii picha, huzuni iliyoje! Mtu kishatolewa anakuwa na kitumaini maskini. Moto wa jahannam una nguruma, takadu tamayazu min al-ghaib, karibu kupasuka. Anaambia Mola wangu, umenitoa ndani ya moto japokuwa nina maasi, utanirejesha tena ndani ya moto? Nakiri niliyoyafanya ni makosa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tahadhari. Mwenyezi Mungu kwa huruma wake akamwambia malaika, shahadu anni rahimtu, enyi malaika zangu shuhudieni hakika mimi nimemsamehe mja wangu.
Kwa nini? Baadaye alijirekebisha. Na wewe ndugu yangu, tahadhari, usije ukawa miongoni mwa watu ambao watakayejuta mbele yake Allah hiyo siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalatu wassalamu ala alhadi albashir almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allah tabaraka wa taala amarana بالصلاة على حبيبه حيث قال في القرآن: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا بأمر الله وحبا برسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وهم أبو بكر الصديق وعمر بن.